Kila mtu katika mahusiano yake na watu wengine, baadhi ya nyakati huwa zinatokea tofauti na zinazopelekea ugomvi, ambao wakati mwingine ugomvi huo unaweza kupelekea watu kutengana au kuishi na hasira, au wengine wanaweza kufikia uamuzi wa kutengana au wakakubaliana namna gani wanaweza kuondoa tofauti zao na kuendelea kuwa pamoja. Hivyo kuna wakati unaweza kuwa na mgogoro aidha na mwenza wako au mzazi wako au marafiki zako au mwajiri wako au mfanyakazi mwenzio maeneo ya kazini, na haujui ni njia gani unayoweza kutumia kurekebisha tofauti zenu au kuondoa tofauti hizo ili muweze kuwa mwenye furaha na amani. Leo nitakuletea njia tatu zitakazokuwezesha wewe kukabiliana na migogoro ya aina yote ile katika mahusiano yako wewe na mwenza wako au na watu wengine. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwandishi na mwanasaikolojia. Nimekushaandika takriban vitabu 7. Leo ninazungumza njia tatu zitakazokuwezesha wewe kukabiliana na migogoro katika mahusiano yako wewe na mtu yoyote, aidha ni mwenza wako au ni mzazi wako au ni rafiki yako. Tukianza katika mahusiano, kuna vyanzo vinavyopelekea migogoro katika mahusiano, kwamba mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume kuna vyanzo vifuatavyo. Vipo vingi ila nitaelezea vichache. Cha kwanza, matarajio ambayo sio halisi. Inawezekana ukawa unatarajia kwamba mwenza wako ukimpigia simu atapokea nyakati zote, ukimtumia SMS atajibu. Inawezekana unatarajia atakuwa mwenye kukusifia, mwenye kukuambia kuwa anakupenda muda wote, atajaribu kuthamini kila kitu unachokuwa unakifanya, atajaribu kuonyesha sura yenye tabasamu kila atakapokuwa akikuona. Lakini huo kuwa na matarajio namna hiyo ni kujitafutia huzuni, ni kwa sababu binadamu hawezi kuwa mwenye furaha nyakati zote. Anakuwa na furaha na anakuwa na huzuni. Wakati mwingine unamkuta mwenza wako ana hasira, unahisi labda kuna kitu kibaya umekifanya, lakini si kweli. Kwa unapokuwa na matarajio ambayo si halisi, tarajia migogoro itajitokeza. Kingine, chanzo cha pili, fedha. Migogoro inaweza kusababishwa na fedha. Kwa mfano, wewe ni mpambanaji, inawezekana wewe ni mwanamke au mwanaume, lakini ni mpambanaji. Unapenda sana kutafuta fedha ili kuwa na malengo ya kujenga mahusiano yako wewe na familia yako iwe imara, lakini mwenza wako huenda yeye si mpambanaji, yeye anaridhika na chochote kinachopatikana, kwamba fedha ikiwepo yeye anaweza kutumia, anaweza kununua simu nzuri, nguo nzuri, anaweza kupiga picha na kuposti katika mitandao ya kijamii ili marafiki zake wamuone kuwa yeye ni mtu mwenye maisha mazuri. Lakini wewe ni tofauti. Huenda wewe ni mtu unataka mafanikio yako yawe siri, lakini mwenza wako yeye vipaumbele ni tofauti. Yeye anataka kila anachokifanya kionekane katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hicho ni kikwazo cha pili au sababu ya pili ya kusababisha migogoro katika mahusiano, kwamba ni fedha. Mwenzako anatumia sana pesa, halafu wewe ni mtafutaji sana wa pesa. Yeye si mzuri katika kutafuta, lakini ni mzuri kwenye kutumia. Kila fashion ya kitu kinachojitokeza katika masoko na katika vyombo vya habari vikitangaza, anataka kuwa nacho, lakini linapokuja swala la kutafuta fedha anakuwa na visingizio vingi. Kwa hiyo wewe unatafuta pesa kwa nguvu, yeye anatumia pesa kwa nguvu. Mwisho wa siku hakuna chochote ambacho unachokifanikisha. Kwa hiyo wewe na yeye mtajikuta mnaingia katika ugomvi mara kwa mara. Kingine cha tatu ni mawasiliano. Mawasiliano tunaangalia vitu viwili. Mawasiliano ambayo sio ya kudumu, kwamba either labda mnaishi maeneo tofauti kutokana labda na kazi au mmoja amesafiri, kwamba SMS labda zinachelewa kujibiwa au simu hazipokelewi kwa wakati au zinapokelewa baadhi ya nyakati na baadhi ya nyakati hazipokelewi. Na cha pili ni pale ambapo hakuna mawasiliano kabisa, ni kwamba labda haijulikani kwamba tayari mtu huyo amekwisha endelea na taratibu zingine au anaweza akarejea. Kuna wakati unakuwa hauelewi kwamba nini kinaendelea, kwamba either mmekwisha tengana au bado mnaendelea kwa pamoja. Kwa hali kama hiyo inaweza kujitokeza hasa kwa wale ambao labda ndio wapo kwenye uchumba au wanaishi katika mazingira ambayo ni tofauti. Huyu yupo mji huu na huyu mwingine yupo mji tofauti. Kwa hiyo mawasiliano yanapokata moja kwa moja, hiyo ni hali ya hicho ni kikwazo kingine. Cha nne ni malengo au vipaumbele kuwa tofauti. Inawezekana mmoja anapenda, kwa mfano kuna wanaume ambao anapenda atumie muda mwingi akiwa peke yake afanye kazi zake kwa utulivu, na kwa wanawake wengine labda ambao wana ile hofu ya kuachwa, kutengwa, Wana wivu kupindukia, anakuwa anatamani muda wote awe na mwanaume pamoja. Kwa hapo hivi ni hapa mgogoro unakuwa hii tunaita kwenye attachment, kwamba mmoja ana avoidance attachment, kwamba muda wote anataka kuwa huru, wakati mwingine anataka muda wote wawe watu wawili pamoja. Kwa huyu mmoja akimwambia kwamba anataka niwe huru, anaona kwamba huyu anamganda sana, na wakati huyu mwingine anapoambiwa niache niwe huru, akili yake inamtuma kwamba mtu huyu hampendi, anataka kumwacha au labda anamsaliti au na njia nyingine kama hiyo. Kwa hiyo huyu mmoja anahisi kwamba hampendi, lakini huyu mwingine anaona kwamba huyu mtu ananinyima uhuru. Kwa hiyo kuna mvutano ambao unakuwa unaendelea kila siku, hasa pale ambapo mmoja ana wivu kupitiliza, halafu mwingine anapenda kuwa huru afanye shughuli zake. Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna mvutano. Huyu vipaumbele vyake watumie muda mwingi kuwa pamoja, huyu mwingine kipaumbele chake ni kuwa anatumia muda mwingi kuwa peke yake. Kwa hiyo huyu labda ni mpambanaji, anatafuta sana pesa, anawaza pesa muda wote, lakini huyu mwingine anawaza muda wote wakae pamoja, wazungumze, wanataniana, wanacheka pamoja. Kwa hiyo moja kwa moja watajikuta anaingia kwenye ugomvi kila siku. Huyu anasema kwa nini huna muda wa kukaa na mimi, na huyu mwingine anasema kwa nini unanipangia muda wote nikae nitulie nyumbani. Mwingine inawezekana ni mwanaume labda anapenda kwenda kutazama mpira mbali, anarudi usiku mrefu, alafu mwanamke anakuwa ni muoga, anakuwa na wivu na hofu kwamba yule huenda akamsaliti au akapata mtu mwingine mwenye kuvutia zaidi kuliko yeye, na yeye atakuja kukosa. Kwa hiyo moja kwa moja kinachotokea ni kwamba kuna mvutano. Mwanamke anamlazimisha mwanaume arudi mapema, na mwanaume anaona kwamba mwanamke anampanda kichwani. Kwa hiyo kutakuwa kuna hali ya mvutano wa kila siku. Na kikwazo kingine au chanzo kingine cha migogoro katika mahusiano ni tunasema kwamba ni wivu na usaliti, kwamba kwa hulka ya binadamu, kwa mwanaume, kwa maumbile, asili ya maumbile ya mwanaume ni kwamba mwanaume hana uwezo wa kutosheka na mwanamke mmoja kwa asili ya maumbile. Kwa hiyo ili mwanaume aweze kutosheka na mwanamke mmoja, inabidi yeye aweze kuidhibiti nafsi yake, kushinda matamanio. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kuyashinda matamanio, jambo hilo ni rahisi, lakini kwa wale ambao hawawezi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mvutano wa kila siku. Sasa nini kinachokwenda kutokea? Kwa mfano, kama mwanamke atavumilia usaliti wa mwanaume kwa muda mrefu, tatizo la msongo wa mawazo litajitokeza kwamba mwanamke atakuwa na hasira na anamchukia mwanaume kwa muda mrefu. Jambo linalokwenda kutokea ni kwamba atapoteza hisia za mapenzi moja kwa moja. Kwa hiyo atajikuta hana hisia zote kwa miaka mingi, na ugomvi utakuwa unaibuka kila siku. Mwanaume atakapokuwa anamhitaji mwanamke, lakini mwanamke haonyeshi hisia zote kwa sababu ana msongo wa mawazo na vile vile hisia zake zimekata moja kwa moja. Kwa hata akijitahidi kujaribu kumchekesha haonyeshi kucheka. Hata kama mwanaume atajitahidi kuonyesha kwa yuko romantic, lakini mwanamke anakuwa haelewi chochote, kwa sababu msongo wa mawazo unakuwa umekwisha mtafuna kwa muda mrefu, na vile vile kinachokwenda kutokea ni kwamba hisia zinakuwa zimekata moja kwa moja. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo, kwa mwanaume ambaye sio muelewa, utakuwa unaibuka ugomvi kila siku. Huyo atamwambia kwamba labda umekwisha pata mtu mwingine, na mwanaume na mwanamke kwa sababu ya hasira anaweza akamjibu vyote vile, akamwambia sawa, utakavyonitafsiri ndio hivyo hivyo. Ni kwa sababu mmoja anapitia msongo wa mawazo unatokana na hasira zinatokana na wivu ambao alikuwa na wivu kutokana na mwanaume alikuwa ni msaliti kwa muda mrefu. Labda mwanaume ameacha kuwa msaliti, ameamua kutulia, lakini zile hasira na ule uchungu ambao amedumu nao kwa muda mrefu bado vinaendelea kumtafuna kwa muda mrefu. Kwa katika hali kama hiyo, ugomvi utakuwa unaibuka kila siku. Kwa hizo ni sababu zinazoweza kupelekea ugomvi katika mahusiano. Sasa hapa kuna ufumbuzi. Njia za kuweza kutatua tatizo hili ni kwamba ni tatu. Njia hizi ni tatu pekee. Njia ya kwanza, kama wewe ni muelewa na mwenza wako ni muelewa, au rafiki yako au mzazi wako, kama ni katika mahusiano ya tofauti tofauti, kama aidha ni ugomvi kati yako na mzazi, au ni ugomvi kati yako na mwenza wako, au ni ugomvi kati yako na rafiki yako, njia ni hizi hizi tatu. Njia ya kwanza, mnakaa mnafanya mazungumzo, wewe na huyo ambaye una ugomvi naye, mnakaa chini, kuna maswali matatu ya kujiuliza. Wewe unatarajia yeye kuona anakuwa na tabia gani, na kisha yeye atakwambia anatarajia kuona tabia gani mpya kutoka kwako. Tambua kuwa wewe ni binadamu, wewe si mkamilifu, haupo sahihi nyakati zote. Hivyo hata kama panatokea ugomvi, epuka kumuona mwenzio kama ndio chanzo cha ugomvi. Hata wewe vile vile una mapungufu yako. Zingatia hilo. Swali la kwanza ni kwamba wewe unatarajia kuona anakuwa na tabia gani, na yeye swali hilo hilo linakugeuka kwako. Yeye anatarajia kuona wewe unakuwa na tabia gani. Kwa hiyo wewe utasema nataka kuona una tabia 1 2 3, na yeye atakwambia nataka kuona wewe una tabia 1 2 3. Uwe tayari kubadilika na yeye awe tayari kubadilika. Kitu kingine ni kwamba je, swali la pili ni hili. Wewe, swali la kwanza unataka kuona tabia gani kutoka kwake. Swali la pili, wewe unataka kuona tabia gani? Maana yake unataka kuacha tabia gani na tabia gani unataka kuzijenga. Na swali la tatu, je, unaona ni juhudi gani zilizopo kati yako wewe na yeye? Je, ni wewe peke yako ndio unaotumia muda mwingi kutaka yeye abadilike, au ni yeye peke yake ndio anataka wewe ubadilike lakini wewe hautaki kubadilika? Kwa ukiona ni wewe peke yako ndio unapambana yeye abadilike, tambua kwamba njia unayoitumia wewe si sahihi.
Hivyo ni kwa sababu hauna uwezo wa kumbadilisha mwanadamu tabia ikiwa yeye haoni sababu ya kubadilika. Binadamu kwa asili ni mbinafsi, hasa unapotaka abadilike tabia, akili yake inatafsiri kwamba akibadilika yeye faida inakuja kwako. Kwa hiyo badala ya kubadilika atakomoa. Hiyo ni njia ya kwanza. Wewe na mliyekwazana naye mnakaa chini, mnaondoa tofauti zenu. Unaeleza, unataja makosa yake na yeye anataja makosa yako. Unajirekebisha na yeye pia anajirekebisha. Ikiwa hauoni kama una makosa sehemu yoyote, tambua kwamba wewe ndio mwenye tatizo kubwa zaidi kuliko yeye. Hivyo wewe ni binadamu, hauwezi kuwa mkamilifu. Tunasema kwamba just because you are offended doesn't mean you are right. Kwa hiyo ni njia ya kwanza, wewe na yeye mnakaa chini, mnaondoa tofauti zenu. Njia ya pili, ikiwa njia ya kwanza wewe na yeye kukaa chini imeshindikana, labda kwa sababu yeye sio mwelewa, hataki kila ukimwambia kwamba tukae chini tuongee kuhusu tofauti zetu, yeye hataki, ndio kwanza anakuwa na visingizio, simu hapokei, SMS hajibu, na akifika nyumbani anakuwa na hasira, anawahi kuondoka. Njia ya kwanza hiyo haifai, wewe na yeye hamwezi kukaa chini mkaondoa tofauti zenu. Mnakuja katika njia ya pili, wewe na yeye mtengane. Kwa sababu njia ya kwanza ya amani imeshindikana, inakuja njia ya pili, wewe na yeye muachane. Sasa katika kuachana kuna vitu vinavyoleta vikwazo. Kwa mfano, inawezekana unaogopa kwamba mkitengana kuna mali itabidi mgawane. Kwa unaogopa utapoteza mali. Kwa utaanza kuona nikipoteza sasa nikitengana naye pesa itakuwaje hapa? Mali hizi tulizochuma pamoja itakuwaje? Kwa hiyo hicho ni kikwazo cha kwanza. Kingine, hofu juu ya kulea watoto. Unaogopa kwamba mkitengana watoto itakuwaje? Wataenda kupata mtu baba mwingine au mama mwingine huko, itakuwaje? Nini kitakachowapata? Kwa unaogopa, kwa sababu unaogopa kwamba kuhusu malezi ya watoto unaogopa, itakulazimu wewe uzuie au useme kabisa hatuwezi kuachana kwa sababu ninaogopa watoto. Sababu utakuwa unaogopa nini, kitu gani ambacho wazazi watasema, ndugu watasema, marafiki watasema. Utaogopa wao kile watakachokisema, nini unachokwenda kukifanya. Utabidi sasa uzuie wao kusema kile ambacho hutaki wao waseme. Hivyo maumivu ambayo ulikuwa unajaribu kuyaepuka ndio unakwenda wewe kuyapata. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, utaingia katika njia ya tatu, kuishi na maumivu. Njia hii ya tatu ya kuishi na maumivu ni kwamba ndipo tunapokuta vitu kama vile mwanaume kumpiga risasi mwanamke, au mwanamke kuchoma nyumba, au kupeana sumu, au kuanza kutumiana majambazi, au kupanga njama za kutaka kumdhuru mwenzako. Ni kwa sababu gani? Hatua ya kwanza wewe na yeye kukaa chini imeshindikana, hatua ya pili wewe na yeye kutengana imeshindikana, na hatua ya tatu imebidi wewe kuvumilia hayo maumivu. Unapovumilia maumivu ni kwamba utaenda kupata changamoto. Changamoto hizo ni pamoja na kufikia hatua ya kutamani kujiua au kumuua mwenza wako. Kwa hiyo kuna watu ambao mwenza akifika nyumbani furaha yake inatoweka, mwenza akiondoka furaha inarejea. Ni kwa sababu gani? Upo katika hatua ya tatu ya kuamua kuyavumilia maumivu. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza kuyapata kwa kusoma vitabu vyangu, ni vitabu takriban 7, ikiwemo kitabu cha Utulivu wa Akili Kipindi Kigumu. Jinsi ya kukipata ni kwa kuwasiliana na mimi kwa namba za simu ambazo ni 07 66 86 25 79. Kwa ushauri na mambo mengine mengi tunaweza kuwasiliana kwa namba hizo. Endelea kuwa nasi katika channel ya Success Path Network, Each One Teach One.